Jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushangilia kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu haujawahi kutuacha wala kutupungukia. Kila tulipokuja katika ibada zetu mahali hapa, Mungu ulisema nasi. Ulisema na watoto, ulisema na vijana, ulisema na wamama, ulisema na wababa, ulisema na wenyeji, ulisema na wageni. Asubuhi ya leo tuko hapa, tuko tayari kusikia. Sema na watumwa wako tunasikia. Neno lako ambalo Bwana umeliandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu asubuhi ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu atufundishe, tuongoze pia kwenye kweli yote, atukumbushe yote na kutupasha habari hata kwa mambo yajayo. Asubuhi ya leo Mungu wetu useme nasi. Bwana Yesu, unayo maneno ya uzima. Tunataka maneno ya uzima asubuhi ya leo. Tunataka maneno ya asubuhi ya leo. Useme na kila mmoja wetu. Kila namna ya kuzuia kusikia kwetu, kuelewa kwetu, tunakemea na kuharibu katika jina la Yesu. Roho ya Elima mchawi ya kumzuia awaye yote kulisikia neno na kuliamini neno, tunaikemea na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Mungu asante kwa sababu uko hapa kutuhudumia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema Bwana atakupa kushinda na kufanikiwa kila utakakokwenda. Bwana atakupa kushinda na kufanikiwa kila utakakokwenda. Amen. Kila mmoja wetu anapenda kuwa mshindi popote pale alipo. Wangapi wanapenda kushindwa? Kama unapenda kushindwa, inua mkono wako juu kwamba mimi Bwana napenda nionekane nimeshindwa. Amen. Popote nilipo nionekane nimeshindwa. Kama upo mtu wa namna hiyo na unapenda kushindwa, nyanyua mkono wako juu. Je, wanaopenda kushinda? Wanaopenda kushinda, Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu anapenda kushinda. Popote ulipo unataka ushinde. Amen. Uko shuleni unataka ushinde. Uko kazini unataka ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja wetu anataka, hata kwenye biashara. Ngapi wanataka washinde kwenye biashara? Kila mmoja wetu kwenye biashara pia anataka kufanya nini? Anataka ashinde. Amen. Kwenye vita vya kiroho unataka ushinde. Wale wanaokupinga, wanaokuzuia kufanikiwa, unataka ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja wetu anapenda kuwa mshindi. Kila mmoja wetu anapenda kufanikiwa, au hutaki kufanikiwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama nilivyosema, kila mmoja wetu anapenda kushinda na kufanikiwa, na hili ni jambo jema ambalo kila mtu anatamani kuwa nalo katika maisha, iwe katika maisha ya kawaida, iwe katika maisha ya kiroho, kila mtu anapenda kuwa mshindi. Amen. Na hasa kwa maisha ya kiroho, kwa sababu kuna faida ya uzima milele, kila mmoja wetu anatakiwa kushinda na anapaswa kushinda. Amen. Haleluya. Angalia Biblia yako. Pamoja na kwamba kila mmoja wetu anapenda, anapaswa kushindwa au anapenda kushinda, anapaswa kushinda, lakini kila ushindi haupatikani kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushindi wowote duniani, uwe wa mambo ya kiroho, uwe mambo ya kawaida, hakuna ushindi unaopatikana kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nini? Maana kwamba kuna mapambano, si rahisi, si lele mama. Kwa hiyo lazima utambue kila ushindi haupatikani kirahisi. Amen. Popote mahali ulipo na unatamani kushinda, elewa kwamba si rahisi. Ni lazima tupambane. Ni lazima tupambane. Pamoja na kwamba Biblia inatuonyesha wazi kwamba Mungu anapenda tufanikiwe, lakini kule kufanikiwa lazima kuwepo na mapambano, kuwepo kushindana. Haleluya. Angalia Biblia yako, Samueli wa pili sura ya 8. Samueli wa pili sura ile ya 8. Samueli wa pili sura ile ya 8. Soma Biblia yako, Samueli wa pili sura ile ya 8 na mstari ule wa 6. Soma mstari wa 6 na ule mstari wa 14. Nasoma kama ilivyoandikwa. Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi.
Wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Amen. Ukisoma mstari wa 14 pia hapo tunasoma, akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edomu, katikati ya Edomu yote akaweka ngome, na Waedomi wote wakawa watumwa wa Daudi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Kulikuwa na vita nyakati za Daudi, na Biblia inaonyesha wazi kwamba hakuna vita ambayo Daudi alishindwa. Kila alikokwenda Bwana alimpa kushinda. Bwana atakupa kushinda kila unakokwenda kwa jina la Yesu. Bwana atakupa kushinda kila unakokwenda kwa jina la Yesu. Mungu aliyempa Daudi kushinda atakupa na wewe. Amen. Ukisoma Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 19. Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 19. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 19. Hapo tunasoma, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Watakuwepo watu wa kukupinga, watakuwepo watu wa kukuzuia. Biblia inasema watapigana nawe lakini hawatakushinda. Maana yake ni kwamba wewe utafanya nini? Wewe utakuwa mshindi, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe ili kukuokoa. Bwana yuko pamoja na sisi ili kutuokoa. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 37. Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Hapo tunasoma, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Biblia imetutangaza kuwa ni washindi kabla ya kushinda, lakini lazima tupambane ili ile ahadi ya kwamba sisi ni washindi iwe juu yetu kwa jina la Yesu. Amen. Paulo anawaambia Warumi kwamba katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Paulo anaeleza kwamba tuko na mshindi, kwa hiyo sisi ni washindi. Pamoja na kwamba tuko na mshindi, sisi ni washindi, lakini kuna sehemu yetu ya kupambana. Amen. Kuna sehemu yetu ya kushikilia ili ule ushindi uwe wetu kwa halali. Bwana Yesu asifiwe. Vile nasema hata mtu anayepiga mbio anapata ushindi, anapata taji akipiga mbio kwa namna gani? Kwa halali. Kwa lazima ushindi tulioutangaziwa, ushindi tulioahidiwa, lazima tuupate kwa halali, na uhalali wake ni lazima tupambane. Amen. Haleluya. Ukisoma waraka wa tatu wa Yohana tunaiona ile ahadi pale, waraka wa tatu wa Yohana mstari ule wa pili, ina sura moja, tunasoma ule mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ni moja, tunasoma ule mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yohana anamwambia Gayo, nataka naomba ufanikiwe. Na hii ni ahadi kutoka kwa Mungu kupitia Yohana, anamweleza Gayo kwamba naomba ufanikiwe, naomba ushinde katika mambo yote. Amen. Na kuwa na afya nzuri, kuwa na afya njema kama vile ndani yako, rohoni mwako ulivyofanikiwa. Amen. Mungu anatutarajia baada ya kumpa Yesu maisha yetu, tunawekwa kwenye nafasi ya mafanikio. Amen. Mafanikio kiroho, mafanikio kiafya, mafanikio pia hata kwa mambo ya dunia. Petro akamuuliza Yesu, tumeacha kila kitu, sasa kutakuwa na faida gani katika mambo haya ambayo umetuita? Akamwambia katika ulimwengu huu kutakuwa mara 100. Maana kwamba hakuambia ulimwenguni hamuhusiki. Amen. Petro hakujibiwa na Yesu kwamba mambo ya dunia hamuhusiki. Alimwambia hapa duniani mara ngapi? Mara 100. Lakini baada ya mambo haya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapaswa kushinda hapa duniani, na baada ya ushindi wa dunia na pia hata ushindi wa kwenda mbinguni lazima tufanye nini? Tushinde. Haleluya. Tusishinde tu kwa mambo ya dunia alafu mambo ya mbinguni tukawa hatuna ushindi, itakuwa hasara kubwa. Amen. Lakini pia tunaposhinda mambo ya mbinguni lazima sehemu ya dunia pia tuifaidi, maana aliyeumba mbingu na nchi ni Baba yetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia jambo la kwanza, mifano ya watu waliopigana vita Wakashinda na kupata mafanikio. Mifano ya watu waliopigana vita wakashinda na kupata mafanikio. Tunaangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Tunaangalia jambo la kwanza, mifano ya watu waliopigana vita wakashinda na kupata mafanikio. Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 32. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32. Andika 32 alafu andika 45 mpaka 51. Hapo tunasoma, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote, kwa ajili ya huyu mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni mtu aliyepigana na kushinda katika nyakati za Biblia. Wakati amekwenda kwenye vita kuwatazama ndugu zake, alipokuta Mfilisti na watukana wa Israeli, akauliza, atakayempiga huyu jamaa asiyetahiriwa atapewa nini? Wakaeleza ahadi alizokuwa ametoa mfalme kwamba ataozwa mke, atakuwa ni mkwe wa mfalme, na pia familia yao itakuwa bora katika taifa hili. Kwa vile vitu vikamtia moyo Daudi, lakini shauku yake kubwa alitaka aondoe aibu katika Israeli. Amen. Alitaka apigane amwangushe Goliati. Unajua Sauli alieleza mambo mengi, lakini Daudi akasema asizimie mtu moyo, asizimie moyo mtu yeyote. Mimi mtumishi wako nitakwenda na kupigana na Mfilisti. Amen. Kwa hiyo kuna kupigana ili kushinda. Amen. Kuna kupigana ili kushinda. Kama hutaki kupigana hakuna ushindi. Iwe ni mambo ya kiroho, iwe ni mambo ya kiuchumi, hakuna ushindi. Kwa hiyo Daudi alijua kwamba lazima nipigane. Ukisoma sasa mstari wa 45. Mstari wa 45, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Hapo tunasoma, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wa nyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kobeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda. Amen. Hivyo Daudi akafanya nini? Akamshinda yule Mfilisti kwa kobeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio. Ukiendelea kusoma Biblia inasema Wafilisti walipoona shujaa wao ameanguka chini, wakafanya nini? Wakakimbia. Daudi alitangaza kupigana na Goliati na akamshinda Goliati. Goliati wako utamshinda. Goliati wako utamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona jinsi ambavyo Daudi alitangaza kwamba hapa ni kupigana, na kule kupigana akampiga Goliati akamshinda, na Wafilisti wakakimbia, alimkata kichwa. Hii inatupa wazi kwamba tunapokuwa tumekusudia kushindana, Bwana ataingilia, atatupatia ushindi. Kwa mtu akisema kwamba unajua mambo ni magumu na mimi sina hiki sina kile na sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunipa mtaji, sina mtu wa kunipa nafasi kwenye kazi, sina mtu wa kunifahamu, alafu kakaa ukatulia, ile kazi hautapata. Kwa hiyo utakuwa umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema ninaye Mungu, lazima nipambane mpaka nipate, itatokea. Lazima nipambane mpaka nishinde, utashinda. Amen. Haleluya. Daudi anamwambia Mfilisti, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana. Amen. Na Bwana akampa Daudi kushinda kwa jina la Yesu. Lazima tufahamu kwamba vita viko vya aina mbalimbali.
Kuna vita vya kawaida kabisa, labda kati ya wewe na ndugu zako, hawataki ufanikiwe, wanakwendea kwa waganga, wanakufanyia hiki na kile, wakati mwingine hata kuharibu vitu vyako kwa makusudi. Wapo watu wa namna hiyo. Amen. Labda huko hapa Zanzibar umelima shamba kule, ndugu zako kwa makusudi hawataki hata kulisimamia. Wanapotuma pesa barua, wanasema huyu anajifanya na fedha, acha tuone. Sasa amezituma fedha, alafu wanazitafuna wenyewe huko. Amen. Umenunua labda vibuzi vitatu vino umeweka kule, alafu wanasema yeye anatuweka si kuwa wafanyakazi wake hapa. Wanafanya wanachofanya. Sasa nataka nikwambie kitu. Ili tuweze kushinda huko ni lazima tupambane kwenye ulimwengu wa roho, ili kuhakikisha kwamba tunawateka, tunawakamata ili wafanye kazi pamoja na sisi, maana tuna nia nzuri na wao. Kama tusingekuwa na nia nzuri tusingepeleka pesa kwao. Amen. Tusingepeleka pesa ya kilimo, tusingenunua pesa nani, tusingenunua mifugo huko, maana tunapofanya tunashirikiana nao. Lakini kwa sababu ya mioyo mibovu wanaweza wakafanya vita na sisi, alafu wakatengeneza mazingira ili tushindwe, lakini kwa jina la Yesu utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita vya namna, kuna vita katika eneo la kazi. Kuna mtu anataka ile kazi ulionayo aichukue yeye, lazima tupambane. Kwa Efeso sura ya 6 mstari wa 12 hapo tunasoma, kwa maana kushindana kwetu si ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia vita za aina zote, kwa mtu aliyeokoka vita vinaanzia rohoni. Amen. Yaani vita vyote ulivyo navyo, viwe vya biashara, viwe vya kazi, viwe vya elimu, viwe vya chochote unachofanya, viwe kati yako na ndugu, hata familia yako yenyewe. Wakati mwingine mume na mke inaweza ikatokea vita, lakini vita vyote vinavyozungumziwa katika maandiko yetu vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Inatupa picha gani? Maana yake ni kwamba kama katika ulimwengu wa roho hatutatambua hii vita, tutashindwa. Amen. Yaani kama katika ulimwengu wa roho hutambui kwamba kuna vita ambayo tutakiwa nipambane nayo kuanzia rohoni, tutashindwa. Daudi hii vita alijua tangu rohoni. Ndio maana alitamka kwamba wewe unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakujia kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anatangaza hii vita nimeiona mimi katika ulimwengu wa roho, ninakuja kwa jina la Bwana. Hakutaja na kukujia kwa panga, hakutaja ninakujia kwa jiwe ambalo alikuwa kwenye kombeo, hakutaja hicho. Alichotaja ni nani? Alimtaja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesema kwamba vita vyetu lazima vianzie rohoni. Maana kwamba tupambane kwenye ulimwengu wa roho ili katika ulimwengu wa kawaida tupate ushindi. Tukikosa kupambana kwenye ulimwengu wa roho, nataka nikwambie mtu wa Mungu, kwenye biashara watatushinda kwa sababu wao wanatumia nguvu za giza, pamoja na kwamba ni mambo yanaonekana kwa kawaida. Amen. Kazini unapofanya wewe, wenzako tayari walishakwenda kwa waganga, wanasema kwamba ni kawaida, walishakwenda kwa waganga. Kwa katika ulimwengu wa roho umemaliza huko, na sisi lazima tuende kwenye ulimwengu wa roho kwa Mungu aliye hai kupitia Kristo Yesu, alafu tutapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima tufahamu hilo, pamoja na kwamba kuna vita za aina mbalimbali, vita za katika ulimwengu wa roho, kwamba kupambana na mapepo, kupambana na wachawi, hiyo ni sawa, lakini kuna kupambana wafanyakazi wenzako, kupambana wafanyabiashara hawataki ufanikiwe. Wakiona wateja watano wamekuja siku hiyo kwako, hawalali siku hiyo. Amen. Wakiona bosi amezungumza na wewe vizuri kazini, siku hiyo hawalali, wapati amani. Wanataka kuhakikisha kwamba ukikutana na bosi, bosi aseme huyu mtu lazima nimfukuze kazi, akukemee, akuonyeshe kwamba amekudharau. Wanashughulika mpaka usishinde. Lakini kama tutajua hii vita zote katika ulimwengu wa kawaida, katika ulimwengu wa roho, tunaanza sisi kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Tutashinda kazini, tutashinda kwenye biashara, tutashinda kati ya vita vyetu, kati ya ndugu zetu ambao wanakuwa wanatupinga, tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi tutawashinda, mapepo tutayashinda, na shetani mwenyewe tutafanya nini? Tutamshinda. Amen. Lakini tukijua kwamba vita vyote tuliookoka lazima tuvianzie rohoni. Amen. Daudi alijua na akamtamkia Goliati, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima tumwambie Bwana wa majeshi ili tupate kushinda vita tunavyopitia. Haleluya. Ukisoma Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 8 ule mstari wa 5. Samueli wa pili sura ya 8 mstari kuanzia wa 5. Hapo tunasoma, na Washami wa Dameski walipokuja kumsaidia Hadadezeri Mfalme wa Soba, Daudi akawapiga Washami watu 22,000. Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi. Wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Tena Daudi akazitoa ngao za dhahabu zilizovaliwa na watumwa wa Hadadezeri, akazileta Yerusalemu. Tena toka Tebathi na toka Berothai, miji ya Hadadezeri, Daudi akatoa shaba nyingi mno. Na Tau mfalme wa Hamathi aliposikia kwamba Daudi amewapiga jeshi lote la Hadadezeri, Tou akatuma kwa Daudi Hadoram mwanawe kusalimia na kumbariki, kwa sababu amepigana na Hadadezeri na kumpiga. Kwa maana Hadadezeri alikuwa amepigana vita juu ya Tou, na mkononi mwake akaleta vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na vyombo vya shaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukifika mpaka kwenye mstari wa 14, mstari wa 13, basi Daudi akajipatia jina aliporudi kutoka kuwapiga Waedomi katika bonde la chumvi watu 14,000. Akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edomu, katikati ya Edomu yote akaweka ngome, na Waedomi wote wakawa watumwa wa Daudi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Tunaona jinsi alivyowapiga wale maadui. Hakufanya mchezo Daudi alipokuwa amekutana nao. Na hata yule mfalme mwingine alipopata taarifa akajua kwamba hapa kuna kazi sio ya kawaida, akampelekea Daudi zawadi. Biblia inasema wote aliowapiga wakawa watumwa wake, wote aliowapiga wakamletea wakawa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tunapoelewa kwamba kuna vita na tukajua kwamba lazima tuchukue hatua ya kupambana, tunapopata ushindi, wale waliopigana si wanakuwa watumwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa watumwa wako. Amen. Lazima tupigane ili tupate kushinda. Niliposema tunaangalia mifano watu walioshindana wakashinda, kuna watu ambao walishindana kwenye habari ya elimu. Ukisoma Biblia, angalia Daniel sura ya kwanza ule mstari wa 3 mpaka kuendelea. Daniel sura ya 3. Tumemwona Daudi jinsi alivyopigana vita ya kawaida, lakini tunakwenda kuona pia Danieli, wao walishindana vita ya elimu, vita ya kimasomo, na kwa sababu walimtegemea Bwana. Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 4. Biblia inasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa toashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wazao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Amen. Mstari ule wa 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Angalia mstari ule wa 17. Mstari wa 17 hapo tunasoma, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matowashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara moja, walifaa mara mbili, walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia katika vita ya kielimu, mashindano ya kielimu, hawa watu ni wageni katika nchi ya utumwa, na kwa sababu walichaguliwa kuingia katika ule mtihani, yale masomo, Biblia inasema Vijana hawa wakawa bora kuliko wale wa Babeli, kuliko waganga, kuliko wachawi. Tutaangalia kwa nini walikuwa bora. Maana lazima tuangalie, je, maisha yao yalikuwaje na wakawa bora kiasi hicho. Ni lazima tuhakikishe kwamba kila tunakokwenda tunapata kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Umemwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Umemwamini Mungu aliyemtuma Yesu kukuokoa. Ni lazima kila tunakokwenda Bwana atupe kushinda. Bwana aliyempa Daudi kushinda vita, aliyempa Daudi kumpiga Goliati, aliyempa Danieli na Shadraka, Meshaki na Abednego kushinda, atakupa nawe kushinda kwa jina la Yesu. Atakupa nawe kushinda kwa jina la Yesu. Unakwenda kwenye interview, atakupa kushinda. Amen. Haleluya. Umechaguliwa kwenda masomoni, utakwenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kila tunakokwenda Bwana atupe kushinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 6 mstari wa 28, Danieli hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 28. Danieli sura ya 6 mstari wa 28. Danieli sura ya 6 ule mstari wa 28. Hapo tunasoma, basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Ushindi wa Danieli, mafanikio ya Danieli hayakuishia kwa mfalme mmoja, yalikwenda kwa wafalme kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wako, ushindi wako hautakuwa kwa bosi wa kwanza. Ushindi wako hautakuwa kwa bosi wa kwanza, utakuwa kwa mabosi wote utakuwepo kazini pale kwa jina la Yesu. Kila bosi atakayekuja atakuwa na ni mshindi na utashinda kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuwa na kiwango hiki cha watu wa Mungu katika Biblia ili na sisi pia tumuonyeshe Mungu tuliye naye kwamba anaweza. Maana kama awamu ya bosi wa kwanza ukaonekana hufai na anakuja mwingine unaonekana hufai, utafukuzwa kazi. Lakini kama bosi wa kwanza ataona unafaa, na atakapokuwa anaondoka anamwambia, wakati mwingine ataacha maagizo kwamba mtu fulani msimuondoe kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemtumaini Bwana na Bwana amekupa kushinda. Amen. Haleluya. Tunajua habari za Esther. Biblia inasema walikusanywa wasichana katika Shushani ngomeni wakati ule katika nchi ya Babeli, na wasichana wote katika majimbo yote kulikuwa na wasichana wengi mno, na wale wasichana wakaenda kuandaliwa ili waje wapite mbele ya mfalme. Esther alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Esther alishinda. Esther alishinda. Unajua kuna watu wanasema umri wangu umekwenda. Je, kweli nitaolewa? Itawezekana nikapata mume? Nataka nikwambie kama Esther alivyopata kibali akashinda kwa wanawake zaidi ya maelfu, inawezekana walikuwa ni maelfu, alishinda. Na wewe utashinda kwa jina la Yesu. Na wewe binti utashinda kwa jina la Yesu. Na wewe dada utashinda kwa jina la Yesu. Haijalishi kwamba umri wako umekuwa namna gani, haijalishi wanawake ni wengi kiasi gani, wasichana warembo kiasi gani, wewe utashinda kwa jina la Yesu. Amen. Kama Esther alishinda, na wewe utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Bwana utafanikiwa. Mtegemee Bwana utafanikiwa. Haleluya. Unajua Daniel, Shadraka na Meshaki na Abednego hawakuwa na mtu wa kuwatetea katika nchi ya utumwa. Na wewe unaweza kusema kwamba sina mtu wa kunisaidia, na hata pale kazini nako kwenda sijuani na mtu yeyote. Unajuana na Bwana. Unajuana na Yesu. Mwambie jirani yako najuana na Yesu. Mwambie jirani yako najuana na Yesu. Atanipa kushinda. Atanipa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tumemjua Yesu na yeye ametujua, tupambane, atatupa kushinda. Amen. Lakini sio useme kwamba kwa sababu unajua nimeokoka na ukiokoka kila kitu kimekwisha, sihitaji kufanya hiki na kile, Bwana mwenyewe anajua. Una sehemu yako ya kufanya. Tutaangalia maisha haya washindi. Amen. Lazima uelewe. Amen. Ndio wewe ni mrembo tunajua, lakini hutaki kumwomba Mungu. Amen. Hata utii wako hauonekani. Yaani mtu akikusalimia unamkunjia uso. Alafu unasema nataka nishinde. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanasema sasa huyu dada kila siku uso wake umekunjamana kama wa Kaini. Sasa ukimwona utakaa naye vipi? Lazima ujue kwamba hali hii lazima nishindane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai kuna mtu mwingine ukimwangalia ni kama amekasirika kumbe amefurahi. Lakini lazima upambane na ile hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema mimi sina mtaji, sina mtaji.
Nitapataje mtaji? Unamjua Bwana na yeye anakujua. Pambana mpaka upate. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu najua mimi sijui kufanya biashara, hata mtaji wenyewe nikutafuta tufanyia nini? Pambana mpaka kieleweke. Bwana atakupa kushinda na kufanikiwa. Oh, najua mimi niko huku mimi ni mgeni, nimekuja tu na rambo, hakuna anayenijua. Nataka nikwambie, huku wewe ni mgeni, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi katika Biblia waliofanikiwa si kwamba walikuwa na mazingira ya urafiki sana. Tunamjua mtu kama Yusufu. Yusufu aliuzwa, na alipouzwa akafanyiwa matatizo huko Misri, tunajua akaenda mpaka gerezani, lakini kila alikokwenda Bwana alimfanya kuwa mshindi. Hivi unajua hilo? Alipouzwa kwa Potifa akawa mshindi kwa wafanyakazi wote katika nyumba ya Potifa. Haleluya! Yaani akawa mshindi. Biblia inasema shambani mambo yakabadilika. Yaani kama mahindi yalikuwa hayazai, yalizaa matatu matatu mpaka manne Yusufu alipofika. Si ushindi huo? Ng'ombe walikuwa hawazai mpaka yule mkuu wa gereza Potifa anatamani kuwauza. Alipofika Yusufu akaanza kuzaa mapacha. Mnaelewa ninachosema? Kwa hiyo usikate tamaa. Bwana atakupa kushinda kila unakokwenda. Hata kama unafanya kazi za ndani, Bwana atakupa kushinda huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama yule mama alikuwa anaona mambo yake ya haendi vizuri pale. Kila mfanyakazi anapokuja vyombo vinavunjika. Wewe umekuja vyombo havivunjiki, si ndio? Wewe umekuja hata watoto hawana shida naye, wanakutaka wewe. Si umeshinda? Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kazini, anajua kwamba kule nina mfanyakazi, anakuamini. Watoto wako salama, kila kitu kiko salama. Je, haujashinda wewe? Na mshahara utaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana atakupa kushinda kila unakokwenda. Yusufu akashinda kwa Potifa, mke wake akaona huyu mtu ni mzuri, acha nimtumie. Biblia inasema Yusufu akakimbia akaacha nguo. Si unajua hizo habari? Bwana Yesu asifiwe. Na alipokwenda gerezani pia Bwana akampa kushinda, wafungwa wote wakawekwa mikononi mwake. Sio ushindi huo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi katika Biblia tunaona jinsi ambavyo Mungu aliwapa kushinda. Atakupa nawe kushinda kwa jina la Yesu. Atakupa nawe kushinda kwa jina la Yesu. Angalia jambo la pili, maisha ya washindi na watu waliofanikiwa. Maisha ya washindi na watu waliofanikiwa. Maisha ya washindi na watu waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya washindi. Jambo la kwanza ni watu wanaomwamini Mungu. Amen. Wanamwamini Mungu na ahadi zake. Kwa maana nyingine, wanamwamini Mungu na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya washindi na watu waliofanikiwa, jambo la kwanza, wanamwamini Mungu na ahadi zake. Andika neno. Haleluya. Wanamwamini Mungu na ahadi zake. Andika neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumwamini Mungu. Tunapomwamini Mungu, tunatangaza kwamba Mungu anaweza. Tunapomwamini Mungu, Mungu anatupa ushindi. Amen. Tulisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza tuone jinsi ambavyo Daudi alimwamini Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana siku hii ya leo. Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima ijue, wajue ya kuwa Yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamtangazia Mfilisti, ninaye Mungu ninayemwamini. Amen. Na ninaamini ahadi zake. Ahadi zake ni zipi? Kwamba Mungu haokoi kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu haokoi kwa silaha. Mungu anatumia njia yote anayotaka yeye kumwokoa mtu. Kwa hiyo wakati Daudi anakwenda kwa kobeo akiwa hana kitu, Mfilisti alichanganyikiwa. Kwanza alimdharau, baadaye akashtuka, huyu mtu ana nini anachokuja kwangu? Maana haoni upanga, haoni kuki kama wa kwake. Biblia inasema Daudi hakuwa na upanga. Upanga wa kumchinja Goliati alichukua kwenye ala, kwenye mfuko wa Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona jinsi ambavyo Daudi alimwamini Mungu. Anamwambia Goliati, nakujia kwa jina la nani? La Bwana. Na jamii yote ijue ya kwamba Mungu haokoi kwa upanga wala kwa fumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamwamini Mungu. Lazima tumwamini Mungu. Tunapomwamini Mungu inakuwaje? Inawezekana unataka kazi, huna sifa ya kiwango hicho, lakini unayo taaluma hiyo kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine inawezekana hata cheti hauna, lakini kwa sababu unamwamini Mungu unakwenda kutafuta kazi, Bwana atatoa njia upate ile kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasema mimi nataka kufanya biashara, mtaji nilionao sijui kama utatosha kwenye biashara hii. Kwa sababu unamwamini Mungu, Mungu atakupa maelekezo kwa huo huo mtaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo huo mtaji kutakuwa na matokeo. Kwa huo mtaji kutakuwa na baraka. Kwa huo mtaji utakwenda kuwashinda wafanyabiashara wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi anamwendea Goliati kwa kobeo na jiwe. Alikuwa na majiwe matano, lakini jiwe moja lilitosha kumwangusha Goliati. Ule mtaji mdogo utamwangusha mfanyabiashara mkubwa. Yaani utashindana naye na wewe utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kumwendea kwa waganga, utamwendea kwa jina la Bwana. Kwa ule mtaji mdogo utakwenda kubadilisha historia yako. Amen. Ndicho alichokifanya Daudi. Alikuwa na kitu kidogo mno ambacho watu hawakutarajia, lakini alimshinda Goliati. Na wewe utamshinda Goliati wako kwa jina la Yesu. Na wewe utamshinda Goliati wako kwa jina la Yesu. Ukisoma Waebrania sura ile ya 10:38, Waebrania sura ya 10:38, Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita roho yangu haina furaha naye. Tuishi kwa imani. Tuishi kwa imani. Tukiishi kwa imani Mungu atatufurahia. Tusipoishi kwa imani Mungu hatakuwa na furaha na sisi. Amen. Angalia Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 13. Tunaangalia kuishi kwa imani. Tunaangalia maisha ya washindi na watu waliofanikiwa walimwamini Mungu na ahadi zake. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33, hapo tunasoma Samueli wa kwanza ule mstari sura ya 17 mstari wa 33. Hapo tunasoma Biblia inasema, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, sikia maneno hayo, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, Enenda na Bwana atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anatangaza maneno ya imani kwamba nilipokuwa nikichunga nifanye hiki na kile, na sio hivyo tu, Mungu aliyeniokoa kwenye makucha ya dubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu aliyenipa huu mtaji mdogo, Mungu aliyenipa hii elimu ndogo, amen, atanipa kushinda kwa jina la Yesu. Atanipa kushinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu aliyenipa wokovu, Mungu aliyenifundisha kuomba, wachawi nitawashinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Wachawi nitawashinda kwa jina la Yesu. Bwana atakupa kushinda tunapokuwa tunamwamini na kuamini ahadi zake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema watashindana na wewe, watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Tunaamini kwamba Bwana amesema nitashindana nao lakini hawatanishinda. Kwa mimi nitafanya nini? Nitashinda. Andika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, tutasoma tayari. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Biblia inasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Wanamwambia Mungu, ulisema watapigana na mimi hawatanishinda. Lazima nishinde kwa jina la Yesu. Lazima nishinde kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili katika hilo eneo kuna mambo kadhaa. Jambo la pili, walikuwa waombaji. Amen. Tunaposoma Biblia katika Mambo ya Nyakati, unaposoma Biblia Zaburi, sehemu kubwa Zaburi ya Daudi alikuwa mwombaji. Ukisoma sasa Zaburi ya 54 mstari wa pili, Zaburi ya 54 mstari ule wa pili, wote walioshinda na kufanikiwa tabia ya maisha yao walikuwa waombaji. Je, wewe ni mwombaji? Je, wewe ni mwombaji? Nataka niwaambie watu wa Mungu, kitu ambacho kanisa limepungukiwa ni kama tumechoka, ni kwenye eneo la maombi. Tumekuwa na mambo mengi mno tunafanya, lakini eneo la maombi tumepungua. Daudi atakwambia kwa hali hii hautashinda kama nilivyoshinda. Unaelewa nachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishinda, lakini Yesu alikuwa mwombaji. Unajua hilo? Kwa kutokuomba itatunyang'anya ushindi. Kuomba itarejesha ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 100, Zaburi ya 54 ule mstari wa pili. Zaburi ya 54 mstari ule wa pili. Hapo tunasoma, E Mungu, uyasikie masengenyo yangu, uyasikie mazungumzo yangu. E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Daudi alikuwa mwombaji. Wote walioshinda walikuwa waombaji. Unaweza ukasema, mbona Esther alishinda na ni kama hatuoni maombi vizuri. Esther alipokuwa kwa falme, hatuambiwi kwamba alipokuwa kule ngomeni Shushani, alipokuwa kule Shushani aliomba, au alipokuwa kwenye ile kambi ya warembo, kambi ya wasichana aliomba. Hatupewi maandiko. Lakini tunagundua Esther alikuwa mwombaji wakati hizo lilipotokea. Anamwambia mjomba wake, maana mjomba wake alisahau kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anamkumbusha mjomba wake, fungeni siku ngapi? Hivi mtu anayesema fungeni siku tatu ni mwombaji sio mwombaji? Huwezi ukaingia kufunga siku tatu kama sio mfungaji, utakufa. Maana siku ya kwanza tunasema njaa inauma mgongoni, vidole vinauma, kichwa kinauma. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unamwambia mchungaji, mimi ni mgonjwa, naomba nipe ruhusa ya kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba Esther alikuwa mwombaji. Kwa hiyo inatupa picha maisha ya washindi katika vita vyote, viwe vya kiuchumi, viwe vya kiroho, viwe vya kielimu, walikuwa waombaji. Danieli pia alikuwa mwombaji. Si unajua hilo? Yeye aliomba siku ngapi, mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Sasa kama Danieli kiongozi aliomba mara tatu kwa siku, Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wapi? Maana pia waliomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndoto ziliposhindikana kutafsiriwa, wakatafutwa wauawe wenye hekima, waganga na wachawi katika nchi ya Babeli. Danieli akasema tunaomba ruhusa tukamtafute nani? Bwana Yesu asifiwe. Na waliporudi wakashinda, si ndio? Mpaka na zawadi wakataka kupewa. Walipewa zawadi, si unajua? Sababu walikuwa waombaji. Amen. Ni lazima uombe ili kushinda.
Amina.
Watu wa Mungu tunapaswa kuwa kama vichaa kwenye maombi. Ina maana gani? Tengeneza mazingira ya kuomba kama vile unavyotengeneza mazingira ya kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kazi wakati mwingine pake na kupangia ratiba yenyewe. Si unajua kwamba lazima niwahi, si ndio? Sasa yafanye maombi pia ya kuongoze kwamba muda huu lolote liwalo lazima nifanye nini? Lazima niombe. Na unapoanza unaweza ukaanza kwa shida mno. Watu wengi wameshindwa kuomba kwa sababu hawajaanza. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, maombi ni mazoezi kama mazoezi mengine yote duniani. Hivi unaelewa ninachosema? Mchezaji wa mpira asipofanya zoezi hawezi kuingia kiwanjani. Na akiingia kiwanjani utajua hajafanya nini? Hajafanya mazoezi. Unaelewa ninachosema? Hata mwimbaji asipofanya mazoezi vizuri, akija hapa ataimba. Unaweza ukashangaa sauti tano zinaimba, alafu sauti ya sita mtaisikia ni kama inakuwa iko tofauti na zingine. Unajua huyo hajafanya mazoezi. Naelewa ninachosema eh? Kwa mazoezi ya maombi kwenye tukio unaharibikiwa. Kuna watu wanafanya mazoezi ya kuomba kwenye shida. Yaani mgonjwa anafanya mazoezi kwenye maombi. Kumbe unafanya mazoezi kwenye tukio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi hayafanywi wakati unatafuta labda kufanikiwa kwenye mtihani. Wewe ndio unasema kwamba lazima ni Mungu kwa sababu mtihani uko mbele yako. Huwezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuomba kwa sababu umepeleka maombi ya kazi mahali. Unatakiwa uombe kabla. Naelewa? Yaani maombi yawe ni desturi, yawe ni kawaida kama ilivyokuwa kwa Danieli. Danieli vile nasema ilipotangazwa kwamba hakuna kuomba mwezi mzima ila kwa jina la mfalme, Biblia inasema yeye akaenda chumbani kwake akafungua madirisha kama desturi yake. Maana hakuanzia kufanya mazoezi pale, alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati anaomba, wakati wa tukio, alikuwa anaendeleza maisha yake ambayo wale watu walijua kwamba tutamnasa hapa, na wakamnasa kweli. Walipomnasa, alipokwenda mbele ya simba alishinda, hakushinda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa anza mazoezi ya kuomba kabla ya tukio. Mabinti wengi wanataka waolewe, lakini sasa anatamani kuolewa leo, sababu anasema Mungu nionekanie leo. Usifanye hivyo. Amen. Anza kufanya mazoezi kuombea vitu vingine kabla hilo jambo anataka kuliombea. Amen. Ombea watu waokolewe. Ombea watu waponywe. Ombea watu wafunguliwe. Unafanya mazoezi ya kuomba. Baada ya kuona kwamba tayari kiwango chako kinaendelea kuongezeka, utaongeza na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuombea na yale ambayo ni ya kwako binafsi. Utaombea ndugu zako. Kwa sababu umefanya mazoezi vya kutosha, maombi yataanza kukuongoza yenyewe. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema mtu wa Mungu? Maombi yataanza kukuambia sasa nataka ukaombe. Unashangaa ratiba zako zitajipanga kwenye maombi. Utaomba usiku, utaomba mchana. Hakuna mtu atakwambia kwamba nenda ukaombe. Utaanza kuomba sababu umefanya nini? Zoezi la maombi. Utaanza zoezi la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai, sio kwamba watu hawaombi, lakini maombi tulio nayo ni maombi ambayo bado hayana kiwango kinachotakiwa kutufanya kuwa washindi. Sio kama ni mtu wa Mungu. Yaani ni kama maombi ya kubipu. Maombi ya kumfanya mtu aingie kwenye kuimba bila mazoezi, wakati anaimba wakati mwingine koo lake linamuuma yeye mwenyewe. Si ndio? Baada ya kuimba koo linafanya nini? Linamuuma. Kumbe anafanyia mazoezi kwenye tukio. Haiwezi kuwa hivyo. Ni lazima maombi yawe mazoezi mpaka ifike kuwa kawaida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hautakuwa na mtu wa kukushauri kuomba, utakuwa unashauriwa na maombi yenyewe. Maombi yenyewe yataanza kuimba ndani yako. Huu ni muda wa maombi. Usiku utaomba, mchana utaomba. Unaweza ukashangaa hata huko kazini unataka uombe hata ukiwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba unapofanya mazoezi, mazoezi yanakukolea, unakuwa na tabia uliasiriwa na mazoezi. Na leo mtu wa Mungu, tatizo kubwa tumekuwa na maombi ambayo tunayafanya kwenye tukio. Anza mazoezi ya kuomba. Haleluya. Mazoezi ya kuomba yanaleta matokeo makubwa katika maisha ya kila anayeomba. Amen. Yaleta matokeo kwa Danieli, yaleta matokeo kwa watumishi wa Mungu wengi, yataleta na kwako kwa jina la Yesu. Yataleta na kwako kwa jina la Yesu. Jambo la nne, Waliishi maisha matakatifu. Amen. Washindi wote katika Biblia na waliofanikiwa, historia zao walizoziacha katika maandiko, waliishi maisha matakatifu. Amen. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 5 mpaka 12, habari za Yusufu. Yusufu alipouzwa kwa Potifa, mke wa Potifa alimtaka alale naye. Tumezungumza mara nyingi jambo hili, nataka tuzungumze mara nyingi kwa sababu ni lazima tujue sifa za watu walioshindwa. Sifa za watu walioshinda na kufanikiwa katika nyakati zao. Nimesema alipoingia kwa Potifa alikuwa mshindi kwa wafanyakazi wote wa nyumbani. Amen. Lakini huyu Yusufu kilichompa ushindi pamoja na maombi, pamoja na imani, aliishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Vile nasema mke wa Potifa alipopambana naye, Yusufu akakimbia akaacha nguo. Aliacha ushahidi. Amen. Na ule ushahidi ukamfanya Yusufu apelekwe gerezani. Biblia inasema hata huko gerezani Bwana alikuwa pamoja na nani? Maana ni kwamba hata gerezani Yusufu alishinda. Hivyo kupewa wafungwa wote gerezani kama wako 20 50 wako chini yako, sio ushindi huu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa mnyampara gerezani, hata chakula chako ni kingine, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unakaa kwenye jengo hilo hilo, mateso yanakuwepo, lakini wewe ndio unawaongoza, unawasimamia wafungwa, lazima uwe na nafuu. Amen. Kwa hiyo alishinda hata akiwa gerezani. Na kwa sababu aliishi maisha matakatifu, alishinda hata wakati ndoto zilishindwa kupata mtafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Farao amechanganyikiwa, hakuna mtu wa kutafsiri ndoto. Waganga wa Misri walishindwa, wenye hekima wa Misri walishindwa, lakini Yusufu aliyekuwa anaishi maisha matakatifu alifanya nini? Alishinda. Bwana akupa kushinda kwa jina la Yesu. Lakini lazima tuishi maisha matakatifu. Unatafuta kazi mahali, hakikisha kwamba maisha yako ni matakatifu, sababu usipokuwa na maisha matakatifu yatazuia dhambi, itazuia kazi. Haleluya. Dhambi itazuia nini? Unaweza ukalalamika, mbona biashara yangu haiendi? Usilaumu biashara, hebu pima maisha yako. Je, maisha yangu nina uhusiano mzuri na Mungu? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nimesema kila tunachofanya duniani tunafanya mashindano. Kwenye biashara kuna mashindano makubwa mno kuliko unavyoweza kufikiria. Amen. Kuna milango ya wapendwa, kuna vitu vimechimbiwa bila wao kujua, ili wateja wanaokuja pale waangalie na kuona pale palipo hapafai. Yaani mtu anajisikia ni kama kitu kinamsukuma aende kwingine. Amen. Wanatoa shuhuda wale wanaokoka walikuwa wachawi, wanazungumza mambo kama hayo. Anasema tunachimbia vitu kwenye maduka ya watu. Tunachofanya kwenye duka la mtu ambaye hatuna mpango naye, tunachimbia kitu cha kufukuza watu. Unaelewa eh? Kwa yule aliye mteja wao wanachimbia kitu cha kuvuta watu. Sasa wewe kitakachofanya ushinde ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema jambo la kwanza ni imani katika neno la Mungu. Ahadi za Mungu lazima uziamini kwamba Mungu ameahidi na atafanya. Amen. Na jambo la pili tumesema ni lazima uhakikishe kwamba kama unataka ushindi, unataka kufanikiwa, haleluya, ni lazima uwe mwombaji. Jambo la tatu ni lazima uwe mtakatifu. Amen. Tumesema lazima uwe wa namna gani? Lazima uwe mtakatifu. Baada ya maombi lazima upime pia ule uhusiano wako na Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, biashara yako ina uhusiano mkubwa na utakatifu wako. Haleluya. Haleluya. Biashara yako, kazi yako, elimu yako, masomo yako, kila unachofanya yana uhusiano mkubwa na utakatifu wako. Ukitaka kujaribu kugusa dhambi uone mambo yatakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie kuna watu ambao biashara zilikuwa zinakwenda vizuri sana, lakini baada ya kucheza na wokovu wakaingia kwenye dhambi, biashara zao zilisimama. Kwa nini? Ndio maana unakuta watu wengi biashara zinagoma, badala ya kumtafuta Mungu wanakwenda kwa waganga, pamoja na kwamba wako makanisani. Wale watu mara nyingi hawaangalii uhusiano wao na Mungu, wanaona kama vile Mungu habariki, lakini kwa sababu walishakosana Mungu, ndio maana anakimbilia wapi? Kwa waganga. Ukitaka kujua hilo muulize Sauli. Sauli alipokosana na Mungu, Akaamua kwenda kwa nani? Kwa waganga. Maana alipokosana na Mungu, alipokuwa vitani, aliomba kwa Urimu na kila kitu, na manabii hawakusema kitu, kwa sababu alikosana nani? Badala ya kuendelea kutubu, alichofanya alikwenda kwa waganga. Ndicho kinachotokea kwa Wakristo wengi. Badala ya kumwambia mchungaji, unajua mchungaji, maisha yangu hayako sawa, yeye anachomwambia mchungaji, unajua biashara yangu haiendi, niombee. Biashara yangu haiendi, niombee. Anaombewa, anawekewa mafuta, anawekewa na chumvi ili aungue, lakini hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anapewa na kitambaa cha upako, hamna kitu. Kwa anachotakiwa mtu atengeneze uhusiano wake na nani? Matokeo yake Sauli akaenda kwa mganga, na aliporudi akaenda vitani akafa. Watu wengi wa Mungu, vifo vya utatanishaji vinatokana na dhambi. Badala ya kutubu wanaongezea dhambi, alafu wanaishia pabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, uhusiano wa biashara yako na utakatifu ni kiwango kikubwa mno.
Amina.
Yaani usifanye mchezo katika hilo. Kuna watu wamesimamishwa kazini, wanajua kabisa kwamba maisha yangu hayakuwa mazuri, lakini hawasemi hilo. Anasema tu najua nimefukuzwa kazi, hawa watu wamenionea. Wakati mwingine unaweza kusingizia kwamba kwa sababu mimi sio dini ile ndio maana walifanya hivi. Lakini je, swali la kwanza, uhusiano wako na Mungu ni mzuri? Haleluya.
Amina.
Uhusiano wako na Mungu unaeleweka? Unajua ukimbana sana sasa akazungumza tu mafungu ya 10, mambo mengine hazungumzi. Najua fungu la 10 sijatoa. Usitueleze fungu la 10. Na kile ulichokifanya siri unakijua wewe, sema, ili uhusiano wako na Mungu ukiwa mzuri na biashara yako itakuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 8. Hapo tunasoma. Tunaangalia maisha ya washindi na watu waliofanikiwa. Jambo la tatu tumesema ni utakatifu. Angalia Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Tunaposoma mstari huu unatupa picha kwamba yale mafanikio ya Danieli yalitokana na kujitenga na unajisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Danieli hakufanya mchezo na dhambi. Wakati huo dhambi ilionekana kwenye vyakula, vyakula ambavyo vilikuwa vinawakilisha dhambi, vinawakilisha uovu. Na Danieli alijua kwamba ni kila hivi kwa imani iliyo nayo ya Mungu wa Israeli, takuwa nimeharibu uhusiano wangu na Mungu. Kwa ushindi unaotarajiwa sitaupata. Maana kama pangekuwa hakuna mashindano, tusingesikia kwamba wana nafasi bora mara kumi kuliko wengine. Sasa Danieli akasema, nitakachofanya taanza na utakatifu kuutunza. Walipoendelea vile nasema wakawa bora mara ngapi?
Mara 10.
Tukitunza utakatifu tutakuwa bora mara 10. Tukitunza utakatifu, Mungu atatupa hekima kuliko wao. Unashangaa mnafanya kazi ya aina moja, lakini unapofanya wewe wanasema kwamba hapana, umesoma wapi? Hebu tuangalie cheti. Maana cheti chako na utendaji wako unatofautiana kwa sababu utakatifu unakupandisha cheo. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu unakupa kushinda, unakupa kufanikiwa. Amen. Watu wa Mungu lazima tutunze utakatifu.
Amina.
Danieli alitunza utakatifu akashinda. Yusufu alitunza utakatifu akashinda. Hata Esther wakati anapelekwa kwa mfalme, kuna vitu Biblia inasema kwamba hakuchukua zaidi ya vile alivyoelekezwa na yule shangazi aliyewasimamia. Amen. Maana yake ni kwamba binti unataka kupata mume mzuri, ni lazima uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Unasikia mtu wa Mungu? Wewe ni kijana unataka kuwa mke mzuri, lazima uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Lakini ukiharibika huko utachukua kile ambacho kinafanana na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watataka wapate wanawake watakatifu sana, lakini kama uhusiano wako na Mungu hauko mzuri, haitawezekana. Unajua ilitokea kanisa moja lileta mambo ya ajabu sana. Kuna kijana mmoja akaokoka. Alipookoka akaingia kanisani, akawa mtu mzuri.
Na binti mmoja akaokoka, wakawa wote wazuri, wako kanisani, wakaendelea na maisha ya wokovu, wakaendelea. Siku moja yule kijana alipofikia muda wa kutaka kupata mchumba, akamwendea yule dada, mwambia dada, nimesikia kuoa. Kwa taratibu zikaanza za halali ili waoane, maana wote si wameokoka. Taratibu za kanisa zikapita, zikaeleweka, vikaweka vizuri, kila kitu kikawa sawa. Na ikafika siku ya harusi, akamuoa yule binti. Sasa baada ya maisha kuendelea, haikwenda miaka mingi, yule ndugu akarudi nyumbani amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi nyumbani amefanya nini? Amelewa. Sasa aliporudi nyumbani amelewa, huyu dada akasema, hey, niliamua kuokoka nipate mtakatifu, nimempata wa aina hii tena. Maana yake ni kwamba yule dada alikimbia, alienda kanisani akaolewa na vijana waliookoka. Huyu kijana alikimbia mtaani akaoa wadada waliookoka, wakakutanishwa wenye nia ya kutafuta wake sahihi. Kila mtu alipata wakati vizuri. Naelewa ninachosema? Sasa hiyo ndio itasimama. Maana yake walipogunduana kwamba walikuwa na matatizo wote, kila mtu akawa anapiga na anapiga, si ndio? Kwa hiyo akija amelewa na yeye amekuja amelewa. Kwa hiyo wakaona tumekosea. Yaani kila mtu anaona nimekosea lengo langu. Mungu hawezi kukupa mtakatifu kama maisha yako sio matakatifu. Kwa utakatifu utakufanya ushinde, kwa maana ya kupata mme anayefaa, upate mke anayefaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakatifu ni lazima tutunze kwa gharama yoyote. Amen. Jambo la nne, waliofanikiwa, walioshinda na kufanikiwa, hawa watu walikuwa ni watoaji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, walijitoa wao kama sadaka. Jambo la pili, walitoa sadaka za kawaida ambazo walipaswa kuzitoa. Nataka nikwambie mtu, ni lazima tujitoe kikamilifu kwa Mungu. Unamwambia Mungu, mimi ni mali yako. Amen. Mimi ni mali yako. Biblia inasema Ibrahimu alipoambiwa toka katika nchi yako, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika jamaa yako na katika nchi yako. Ibrahimu akawa ametoka. Haleluya. Ibrahimu alifanya nini? Alitoka. Kule kutoka inamaanisha kwamba kujitoa kwa Mungu. Maana yake ni kwamba aliacha ndugu zake, wazazi wake, jamaa zake, akajikabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Alijitoa kwa Mungu, akawa mali ya Mungu. Mwanzo sura ya 12 umeandika 12 mstari wa Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu akatoka akaenda kama vile Bwana alivyomwambia. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen. Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu alipomtoa Ibrahimu, alipomwelekeza Ibrahimu kutoka, alimwambia ukitoka hapo tu kila kitu nitakibadilisha. Nitakufanya kuwa taifa na pia nitakubariki. Kwa maana nyingine nitakufanya kuwa mshindi, nitakufanya kuwa mtu uliyefanikiwa, nitafanya kila kitu kwa ajili yako ukiwa umetoka. Je, wewe umetoka? Umetoka duniani? Umejikabidhi katika mikono ya Mungu? Ni lazima tuwe tumetoka kwenye dunia, tumejikabidhi katika mikono ya Mungu. Na jambo la pili ambalo Ibrahimu alilifanya, ukifika kwenye ule mstari wa Mwanzo 22, tunaona jinsi ambavyo anaambiwa sasa, kwa sababu umeshatoka na nimeshakwambia uendelee kuwa mkamilifu, ile sura ya 17, lakini sura ya 22 anamwambia sasa, nataka utoe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufanye nini? Nataka utoe. Na tunapozungumzia kutoa katika maisha ya washindi, ni kutoa kwa namna ambayo haina kiwango. Amen. Yaani unatoa kwa kutaka ufanye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kunakomgusa Mungu, kutoa kunakomona Mungu kwamba huyu ni mshirika wangu, si kutoa kule kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutoa huko si kwa nini? Kwa sheria. Kutoa pale unapokuwa kwamba unataka kujisikia kwamba na mimi nataka nifanye kitu kwa ajili ya Mungu. Iwe ni kiangazi, iwe ni masika, unasema mimi nataka nifanye kitu kwa nani? Kwa Mungu. Kuna wakati atasema na wewe waziwazi kwamba nataka unitolee kitu fulani. Lakini kuna wakati unamwambia Mungu umenyamaza kimya, lakini nataka nikujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaleta ushindi kwenye maisha yetu. Inaleta mafanikio kwenye maisha yetu. Ibrahimu akaambiwa mtoe Isaka. Je, alizuia?
Alimtoa Isaka. Amen. Lakini tunamwona Suleiman yeye hakuambiwa toa. Yeye aliamua kutoa, baadaye Mungu ndo anazungumza naye. Kwa hiyo ni lazima Mungu anaposema na katika habari ya utoaji tutoe. Lakini kuna wakati mwingine Mungu hatasema, unapaswa kumwambia Mungu nataka nikupe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna matangazo kanisani ya utoaji, na hatuhitaji sana kumfanya mtu atoe kwa kulazimishwa. Tunataka mara nyingi watu wafanye nini? Mtu ajisikie mwenyewe anasema kwamba nataka nimtolee Mungu. Kama vile katika kitabu cha Matendo ya Mitume wale watu waliuza vitu vyao kwa hiari yao wenyewe, si ndio? Alafu akaleta miguuni pa nani? Pa mitume. Wale watu waache kuwa washindi? Wataacha kuwa washindi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na pia Daudi tunaona mara ya kwanza aliitoa yeye kusimama mbele ya Goliati, alijitoa sadaka. Amen. Kusimama mbele ya Goliati alijitoa nini? Kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya wokovu ni kujitoa sadaka, si ndio? Sasa Daudi alijitoa sadaka kwa namna hiyo, lakini unaposoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati unaona kwamba Daudi anatoa vitu kwa ajili ya jengo. Anatoa dhahabu, anatoa vitu vya fedha, anatoa kila kitu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na anawaambia watu wengine, na mtu mwenye moyo wa kupenda anafanya nini? Na atoe. Na watu wakamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda. Kwa lazima tujue kwamba kuna kujitoa wenyewe na kutoa kwa ajili ya Bwana ili tuwe washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tangu walipookoka utoaji wao, fungu la kumi ametoa, wakati mwingine limbuko ametoa, sadaka za kawaida ametoa, lakini hajawahi kusema Mungu, hivi nilivyo nitakaa mpaka lini? Amen. Hivi nilivyo maisha haya yatakuwa hivi mpaka lini? Nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu, nataka nikuone. Wewe uliyembariki Suleiman, si bado upo huko hai? Nataka nikuone. Unafanya kitu ambacho unamlazimisha Mungu, sio yeye anakulazimisha. Naelewa ninachosema?
Amina.
Na haimaanishi kwamba utatoa kitu kikubwa kuliko vyote ulivyo navyo katika maisha. Hapana, ni ule moyo wako kusema kwamba nataka nimuone Mungu katika maisha yangu. Nataka nishinde nikiwa shuleni. Kwa hiyo utafanya kitu kwa ajili ya Bwana kwa kiwango chako cha shuleni, si ndio? Nataka nimuone Mungu kwenye biashara, utafanya kitu kwa kiwango chako cha kwenye biashara. Amen. Unataka umuone Mungu katika kazi. Kazi ndio hazipatikani, lakini wewe unaye Mungu anayeweza kukupatia kazi. Mwambie Mungu, sina mtu wa kunipatia kazi na mimi siwezi kutoa rushwa, nataka nikupe wewe rushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Nataka ni kama rushwa kupeleka kule kwa watu, nataka hiyo nilete nani? Nilete kwako. Mungu hapokei rushwa, lakini nitamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, amesema nimjaribu. Nitamjaribu kwa habari ya kazi, nione atafanya nini. Amen. Chochote anachotaka Mungu afanye katika maisha yangu, namwambia Mungu, hivi nilivyokaa imetosha, siwezi kuendelea katika hali hii, nataka nikuone. Tunamtolea Bwana. Kwa washindaji tunaona walijitoa na pia walitoa vitu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi walipojiingiza kwenye utoaji, kuna miujiza mbalimbali waliipata. Tunajua habari ya Suleiman. Alipata miujiza ya hekima, maarifa na ufahamu kupita kawaida. Amen. Watu wote waliojitoa walimuona Mungu kwa namna ya ajabu. Kwa ni lazima tujitoe na kutoa ili Bwana atupe ushindi kwa jina la Yesu. Si kwamba tunamhonga Mungu, tunamjaribu Mungu. Amen. Yesu ameturuhusu kumjaribu. Tengeneza mazingira umjaribu Mungu. Haleluya. Tengeneza mazingira umjaribu nani? Umjaribu Mungu. Haleluya. Kama wale walijitoa, na sisi tutajitoa. Amen. Kama wale walimwamini Mungu, na sisi tutamwamini Mungu. Kama wale walisoma ahadi za Mungu na wakaziamini ahadi, je, wewe tutaziamini ahadi na kuzifanyia kazi? Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujitoe kwa kiwango ambacho kitakwenda kubadilisha maisha yetu. Amen. Angalia Ufunuo. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 12. Sura ya 3 ule mstari wa 12. Biblia inasema, Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina langu, jina la Mungu wangu, na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kama nilivyotangulia kusema, yawe mambo ya mwilini au mambo ya rohoni, tunahitaji kushinda, na ili tushinde ni lazima tushindane. Amen. Tunapoangalia maandiko ni lazima tuwe na tahadhari kubwa mno. Lazima tuwe washindi katika ulimwengu huu, wakati huo tukitunza utakatifu wetu, wakati huo tukiendelea kuonyesha kwamba Mungu tuliye naye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji kufanikiwa, tunahitaji kushinda, lakini lazima tuhakikishe kwamba baada ya ushindi wa dunia hii na mbinguni hatukosi kuingia. Amen. Na mbinguni hatukosi kuingia. Pale uliposimama juu, mwambie Mungu asante kwa kile ambacho amesema nasi mchana wa leo, asubuhi ya leo, kwa habari ya kushinda kila utakakokwenda. Bwana aliyempa Daudi kushinda kila alikokwenda, atatupa nasi kushinda kila tutakakokwenda kwa jina la Yesu. Tumeziangalia zile kanuni ambazo wale walioshinda walizitumia, na wewe utakapozitumia tutapata ushindi kwa jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana asante. Shukuru Mungu kwa kile ambacho amesema nasi asubuhi ya leo. Mwambie Mungu asante, bariki Bwana kwa jina la Yesu. Tumeangalia mifano ya watu walioshinda na kufanikiwa. Tumeangalia maisha waliokuwa nayo, jinsi ambavyo waliishi maisha ya imani, walimtumaini Bwana, hawakuogopa, walimtegemea Mungu katika mambo yao yote, na walidumu katika maombi, walijitoa na kutoa, waliishi maisha matakatifu. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba duniani walishinda na walijua kwamba hata mbinguni watakwenda kukaa na Bwana, ni vizuri kuhakikisha kwamba kila tunakokwenda Bwana tupatia kushinda. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, nataka ushindi kwa habari ya kazi. Chochote ambacho unafuatilia, labda unatafuta kazi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, mwambie Bwana asubuhi ya leo, nipe kushinda kwa jina la Yesu. Nipe kushinda kwa jina la Yesu. Labda ni mwanafunzi huko shuleni, mwambie Bwana nipe nami kushinda, nipe nami kushinda shuleni. Kama ulivyompa Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego kushinda, nipe nami kushinda kwa jina la Yesu. Nipe nami kushinda kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari. Nimelisikia neno lako naliamini, niko tayari. Bwana ameahidi ya kwamba tutakapolisikia neno lake na kulitunza kwa bidii na kulitenda, tutabarikiwa mjini, tubarikiwe mashambani. Bwana ameahidi baraka. Bwana ameahidi kutupa ushindi. Bwana amesema watapigana na wewe lakini hawatakushinda, kwamba wewe utakuwa mshindi. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana amesema kila tutakapokwenda atatupa kushinda. Aliyempa Daudi kushinda atakupa kushinda, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunashinda katika hayo yote na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, nipe kushinda katika jina la Yesu. Labda wewe ni fundi, wewe ni seremala, wewe ni fundi cherehani, wewe ni fundi wa ujenzi. Mwambie Bwana nipe kushinda katika jina la Yesu, kwamba Bwana kupe hekima, kupe maarifa, kupe ufahamu, kazi yako iwe bora mara 10 kuliko wale wasiomjua Kristo. Mwambie Bwana nipe kushinda kwa jina la Yesu. Labda umeajiriwa, na katika ajira tunajua kuna mashindano ya nafasi ya kupandishwa cheo, kuna mashindano katika maeneo mbalimbali. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, nipe kushinda kila ninapokwenda kwa jina la Yesu. Nipe kushinda kila ninapokwenda kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nipe kushinda, nipe kushinda. Wewe ni mfanya biashara, mwambie Bwana katika biashara yangu, pamoja na kwamba bado na mtaji mdogo, pamoja na kwamba sijasomea biashara, lakini Bwana omba nipe kushinda katika biashara katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nipe kushinda kila ninakokwenda. Kila unakokwenda mwambie Bwana asubuhi ya leo, nipe kushinda, nipe kufanikiwa, nipe kushinda, nipe kufanikiwa, nipe kushinda, nipe kufanikiwa. Kanuni ambazo tunajifunza asubuhi ya leo, zile kanuni unapaswa kuziweka katika maisha yako. Anza mazoezi ya maombi, anza mazoezi ya maombi, anza mazoezi ya imani, kwamba utaitumia imani yako na kuona kwamba je, imani niliyo nayo imekwenda kuleta matokeo. Biblia inasema tukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, tutauambia mlima huu ng'oka na utang'oka. Tutahamisha mlima, tutang'oa mkuyu Katika jina la Yesu, mwambie Bwana, niongezee imani, niongezee imani, niongezee imani. Weka roho ya maombi ndani yangu, weka roho ya maombi ndani yangu, niwezeshe kujitoa na kutoa, niwezeshe kuishi maisha matakatifu, niwezeshe kuishi maisha ushindi dhidi ya dhambi. Tunahitaji kumwona Bwana katika maisha yetu kila tunakokwenda. Bwana akupe kushinda kwa jina la Yesu. Bwana akupe kushinda kwa jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana, nipe roho ya maombi. Tunahitaji kuwa na viwango katika ulimwengu wa roho, kwamba tunashindana usiku, tunashindana asubuhi, tunashindana alfajiri, tunashindana mchana katika maombi. Tunapokwenda katika kazi tupate kushinda, tunapokwenda kwenye biashara tupate kushinda, tunapokwenda kwenye kazi zetu za kiufundi tupate kushinda kwa jina la Yesu. Tunapokwenda kwenye elimu, kwenye masomo yetu tupate kushinda kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninahitaji mazoezi ya maombi, nahitaji mazoezi ya maombi, nahitaji kuanza kwa maombi kwa upya. Bwana kufanye kuwa shujaa wa maombi. Kanisa liombalo ndilo lishindalo, familia iombayo ndiyo ishindayo, kila mshirika aombaye ndiye ashindaye. Tunataka kuwa watu waombaji kwa jina la Yesu ili kushinda kila tunakokwenda. Tunataka katika ulimwengu wa roho, maana vita vyetu vyote vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Tunahitaji kushinda katika ulimwengu wa roho, na baadaye katika ulimwengu wa na nyama tunapaswa kushinda kwa jina la Yesu. Tunapaswa kushinda kwa jina la Yesu. Haijalishi una elimu ndogo, haijalishi una cheti au huna cheti, mwambie Bwana, nataka kushinda kila nakokwenda, nataka kushinda kila nakokwenda. Bwana akupe kibali. Aliyempa Esther kibali kwa mfalme akupe kibali kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipe kibali kwa jina la Yesu. Bwana nipe kibali kwa jina la Yesu. Bwana nipe kibali kwa jina la Yesu. Yale yaliyoshindikana unapofika mahali pale kupitia wewe kwa jina la Yesu yakawezekane kwa jina la Yesu Kristo. Wapo watu ambao wamekuwa kazini, kuna mambo yamewashinda. Tunataka kumwambia Bwana asubuhi ya leo, nataka kushinda kule kazini, nataka kushinda kule kazini, nataka kufanikiwa kule kazini kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana akupe kushinda kule unakokwenda, mwambie Bwana akupe kushinda kule unakokwenda kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Inua mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu umesema nasi kwamba ulimpa Daudi kushinda kila alikokwenda. Kanisa lako tuko mbele zako asubuhi ya leo. Ninaomba Jehova, wakulima wape kushinda kila mahali wanakolima. Haijalishi pale wanakolima watu wanavuna au hawavuni. Wakati Isaka alipopanda kipimo kimoja akapata vipimo 100, wenyeji wa nchi ile walichanganyikiwa. Ninaomba wakulima wa kanisa hili, kazi za kilimo wanazozifanya, wakulima wengine wachanganyikiwe, wakulima wengine wachanganyikiwe kwa jinsi ambavyo utawapa kushinda kwa jina la Yesu, utawapa kuvuna kwa jina la Yesu, utawapa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya wafanyabiashara wa kanisa hili, haijalishi kiwango cha mitaji walio nayo, haijalishi maeneo wanakofanya biashara, kazi za biashara zote wanazozifanya, ninaomba Jehova ukawape kushinda kwa jina la Yesu, ukawape kushinda kwa jina la Yesu. Hata wale wenye biashara kubwa, wenye mitaji mikubwa, wanapowatazama wafanyabiashara wa kanisa hili watawashangaa kwa kule kushinda kwao na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Wachawi hawatawaweza, waganga hawatawaweza. Yesu, wape kushinda kwa jina la Yesu. Wakawe na hekima kuliko wale wasiokujua, wakawe na maarifa bora mara 10 kwa jina la Yesu. Tunao mafundi katika kanisa hili, mafundi cherehani, mafundi ujenzi, mafundi seremala, mafundi wa namna zote, hata wa vyombo vya moto. Baba, ninaomba wape hekima, wape maarifa, wape ujuzi, wape ugunduzi, wakashinda kila wanakokwenda kwa jina la Yesu. Wakawe bora mara 10 kuliko wale wasiokujua, wakawe bora mara 10 kuliko wale wasiokujua. Tunao watoto wetu wako shuleni, walioko nasari, shule ya msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Mungu, ninaomba ukawape kushinda kwa jina la Yesu, ukawape kushinda kwa jina la Yesu. Mungu uliyempa Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego kushinda katika nchi ya utumwa, watoto wetu wakawe washindi, watoto wetu wakawe washindi, wakawe na hekima, maarifa, ujuzi, ugunduzi, wakawe na akili katika masomo yote kwa jina la Yesu. Ukawafanye kwa watu wakubwa, ukawafanye kwa watu wakubwa kwa jina la Yesu. Ukainue mainjinia, ukainue madokta, ukainue watu wakubwa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mabinti wa kanisa hili waliofikia umri wa kuolewa, Wape kushinda kama Esther alivyoshinda kwa jina la Yesu. Wape kibali kwa wanaume wazuri watakaowapenda, wanaume waliookoka, wanaume wanaokucha wewe, wanaume walio tayari kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya vijana wa kanisa hili waliofikia umri wa kuoa, ninaomba wape wake wazuri kwa jina la Yesu, wake waliookoka, wake wanaokuabudu wewe katika roho na kweli, wake walio tayari kukutumikia wewe. Ninaomba wape vijana kupata kibali cha kuwapatia wake wazuri kwa jina la Yesu Kristo. Wapatie wake wema kwa jina la Yesu Kristo, maana mke mwema hutoka kwako. Bwana uwapatie. Mume mwema anatoka kwako. Bwana wapatie kila mwenye hitaji katika kanisa hili. Mungu, ninaomba mpe kushinda kwa jina la Yesu, mpe kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wale wagonjwa walio dhaifu, ondoa magonjwa juu yao, kila aina ya ugonjwa na amuru toka kwa jina la Yesu, kila aina ya udhaifu toka kwa jina la Yesu. Kazi za mapepo, kazi za kichawi, nguvu za giza, nguvu za kuzimu, ninazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu. Wasiokuwa na kazi wape kazi, wasiokuwa na kazi wape kazi, wasiokuwa na kazi wape kazi. Ongeza mishahara ya watumwa wako, ongeza mishahara ya watumwa wako, ongeza mishahara ya watumwa wako. Mungu, asante kwa sababu umejibu maombi yetu. Tunakubariki Mungu, tunakuinua kwa jina la Yesu tumeomba. Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.